Usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe. Rechron TV inakuletea videos kuhusu uchumi na biashara ambazo unaweza kuzifanya kwa kuzingatia mahali ama wakati wowote ule kulingana na majukumu yako ya kila siku. Yawezekana ukawa umeajiriwa au haujaajiriwa, ukawa msomi na haujasoma. Kulingana na maelekezo yanayotolewa kupitia videos hizi, itakuwa rahisi kabisa kufanya biashara hizo kwa kufuatia mwongozo unaotolewa. Kupata videos hizi kwa urahisi, gusa neno subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele itakayotokea. Vitatokea vitufe vitatu. Gusa kitufe cha kwanza chenye maneno yanayosomeka kama all notifications, au kwa baadhi ya wengine inasomeka kama all. Hapo itakuwa rahisi kupata videos hizi. Katika dunia hii kuna biashara nyingi sana za kufanya na watu huzifanya biashara hizo katika mazingira mbalimbali na katika njia tofauti tofauti ili kuweza kujikwamua kiuchumi na kuleta maendeleo na hata kupata maslahi ya kila siku. Hata hivyo, bado kuna watu hawajaridhika na biashara wanazozifanya kutokana na maslahi kuwa kidogo kulingana na matakwa yao ama ndoto zao wanazotarajia kuzifikia kabla hawajafariki ama kuondoka duniani hapa. Basi wasaa huu nakusudia kukufahamisha biashara ambayo inaweza kukulipa milioni 18,200,000 iwapo utaitekeleza vizuri na kufata kila kitu nitakachokuelekeza vizuri. Sasa jiulize, uwe mfanya biashara, je, una biashara inayokulipa milioni 18,200,000? Au kama wewe ni mtumishi wa serikali, jiulize ni kazi gani hiyo ambayo unaifanya na inakulipa milioni 18,200,000? Na jiulize kama kweli inakulipa milioni 18,200,000, je, ndio mshahara wako unaopaswa kupatiwa au unaipata milioni 18,200,000 kwa njia nyingine tofauti tofauti? Na kama jibu litakuwa sio kweli, yani maana yake unapata mshahara pungufu na milioni 18,200,000, basi twende sambamba kabisa katika biashara hii ninayokusudia kukufundisha ama kukuelekeza ili uweze kufunguka akili, uweze kuanza kufanya biashara hiyo na uweze kutengeneza milioni 18,200,000. Basi katika video hii nitaweza kuzungumzia masuala manne ili kuweza kutekeleza vema biashara hiyo, ambapo sehemu ya kwanza ni mahitaji ya kuendeshea biashara, namba mbili ni muda wa kufanya biashara, namba tatu ni namna ya kufanya biashara, na sehemu ya mwisho ama sehemu ya nne basi itaelezea mahesabu kwa namna gani milioni 18,200,000 zitaweza kutengenezwa kwa kuendesha biashara hii. Basi tuanze sehemu ya kwanza ya mahitaji, ambapo hapa unahitaji kuwa na pikipiki tano. Pikipiki tano, narudia tena. Basi pikipiki tano ndiyo mahitaji makubwa kabisa katika kufanya biashara hii. Twende sehemu ya pili, muda wa kufanya biashara. Biashara hii inapaswa kufanya kila siku, kila siku ya Mungu. Yaani unapoamka basi uamke unawaza biashara hii, jinsi gani utakavyofanya uendeshaji na kutekeleza majukumu yako katika kuendesha biashara hii ukitumia pikipiki tano. Sehemu ya tatu, namna ya kufanya biashara. Basi hapa nakuomba uwe makini sana ili uweze kuelewa mzizi wa biashara hii, kwa sababu usipoelewa hapa basi huwezi kuelewa namna ya kuendesha biashara hiyo. Hata kama ukiwa na hizo pikipiki tano utashindwa kuelewa. Sasa twende sambamba nielewe vizuri ili uweze kupata content ama uweze kuelewa unachopaswa kufanya. Kitu cha kwanza kufanya katika njia za uendeshaji, moja, tafuta wateja wa kudumu walau watu 15. Na hapa nakuelekeza ni watu gani ambao wanaweza kufanya ikuwe rahisi kabisa kufikia malengo. Unaweza kutafuta wateja wa kudumu ambao mfano ni watumishi wa serikali ambao hawa huhitaji usafiri kila siku kutoka majumbani kwao kwenda maeneo ya kazi. Mfano watumishi wa serikali, mfano walimu wa shule ya msingi na sekondari. Sasa hapa unapaswa kujenga uaminifu nao na ili waweze basi kukuamini na hatimaye kila siku uweze kuwapeleka katika maeneo ya kazi. Lakini hiyo haitoshi. Kama watumishi wa serikali wajitoshelezi, sio mbaya pia unaweza kaingia katika mkataba ama ukafanya kazi ukatafuta wateja wa kudumu ambao hawa huhitaji usafirishaji wa mizigo mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, mfanya biashara wa mazao, wafanya biashara wa vitu vya kawaida vya dukani, ambao basi hawa hujikuta wanaagiza mizigo kutoka maeneo fulani, ama hujikuta wanafanya biashara za masafa kutoka eneo moja kwenda lingine. Kwa hiyo unaweza ukawa unawasafirishia mizigo yao kupitia pikipiki hizo tano. Haya, hiyo ilikuwa ni njia ya kwanza. Njia ya pili basi tuitazame hapa.
Unapaswa kuzungukia kila eneo. Baada ya kukamilisha mizunguko ya wale wateja ambao ni wa kudumu, basi unapaswa kufanya mizunguko kwa ajili ya kupata wateja wengine zaidi. Sasa hapa inapaswa uwe makini kidogo, kwa sababu hizi ni pikipiki tano, kwa hiyo zinahitaji watu watano. Kwa hawa watu watano inapaswa wapewe elimu na wanapaswa basi wafanye hizo biashara kwa kuendesha pikipiki hizo na kutafuta wateja hao. Sasa wewe kama ndiye mkuu wa biashara hii, unapaswa wewe usimamie tu, uhakikishe hawa watu wanafanya kazi hii vema na wasije wakakuangusha. Kwa hiyo unapaswa kufanya kazi vema ili kuhakikisha unasimamia vema hawa wanaopaswa kuendesha biashara hii waweze kuifanya vema na kukufikishia malengo yako ya siku na mpaka hapo mahesabu yatakapokaa na kufikisha milioni 18,200,000. Hiyo ilikuwa ni njia ya tatu katika namna za kufanya biashara. Sehemu ya tatu ama njia ya tatu, hakikisha unabakiza Tanzania shilingi 10,000 kila siku. Bakiza Tanzania shilingi 10,000 kila siku, na kisha fedha ile iliyotokana na abiria wengine basi inaweza kutumika kwa mahitaji mengine, na hapo bodaboda ama yule aliyeajiriwa kwa ajili ya kuendesha pikipiki basi anaweza kutumia pesa zake za ziada kwa ajili ya mengine, lakini 10,000 lazima iletwe kwako wewe mkuu ama wewe msimamizi mkuu, lazima upate 10,000 kutoka kwa kila bodaboda, ambapo hapa kila bodaboda atakupatia 10,000 na basi jumla watakupatia Tanzania shilingi 50,000 kila siku. Basi baada ya kufahamu namna ya uendeshaji wa biashara, basi twende katika mahesabu. Kumbuka unahitaji bodaboda watano ambao wataendesha pikipiki tano, na hawa kila bodaboda atakupatia 10,000 kila siku, na fedha ya ziada ataitumia kwa ajili ya matumizi yake mengine. Kwa hiyo namna kutafuta wateja wa kudumu na wateja wengineo, hii ni elimu ambayo wewe kama kiongozi ama msimamizi mkuu unapaswa kuwapatia bodaboda ili wasije wakakuangusha wakashindwa kufikia malengo. Basi kwa kufahamu elimu hiyo utawapatia bodaboda, basi wakishaelewa wataweza kuendelea na uendeshaji wa shughuli na kukupatia 10,000 yako kila siku. Kwa hiyo kama kawaida nilivyosema, 50,000 itakabidhiwa kwako kila siku kutoka kwa bodaboda hao watano. Sasa tutazame mahesabu kama sehemu ya mwisho ya biashara hii. Kwa wiki moja utapata Tanzania shilingi 70,000 mara tano, ambapo hii itakuja ni 350,000. Sasa tupigie mahesabu kwa pikipiki moja na kisha tutahitimisha kwa kufanya mahesabu ya pikipiki tano. Kwa pikipiki moja kwa wiki itakupatia 70,000. Kwa mwezi ambao una siku 30 utapatiwa pikipiki moja itakuzalishia Tanzania shilingi 300,000. Na kwa mwezi ambao unaishia siku 31 utapata Tanzania shilingi 310,000. Kwa mwezi mfano mwezi Februari, yani mwezi wa pili ambao unaishia siku 28 utapata Tanzania shilingi 280,000. Na kwa mwezi wa pili ama mwezi Februari unaoishia siku 29 utapata 290,000. Hiyo ni kwa pikipiki moja. Na kwa mwaka mmoja utaweza kupata Tanzania shilingi 3,640,000. Hii ni baada ya kuchukua kwamba mwaka mmoja una wiki 52. Kwa hiyo chukua wiki 52 mara 70,000. Hayo ndiyo mahesabu kwa mwaka ambayo utaweza kupatiwa kwa kila pikipiki moja. Sasa pikipiki tano, basi chukua 5 mara 3,640,000, ambapo hapa jumla itakuja 18,200,000. Basi hapo tayari umeshafikia malengo. Hivyo ndivyo unavyoweza kutengeneza 18,200,000 kila mwaka. Kwa hiyo kila mwaka utakuwa na uhakika wa kutengeneza 18,200,000 bila kutetereka kabisa, na hivyo basi kuweza kuendesha shughuli zako nyingine za utendaji. Na milioni 18,200,000 basi unaweza kuzifanyia uwekezaji mwingine zaidi, ukajiongeza wewe mwenyewe ili uweze kuzalisha zaidi na zaidi zaidi ya hata hiyo milioni 18,200,000. Ukipewa akili unaongeza na zako. Kwa hiyo ukishaongeza na zako ndipo unaweza kujikuta unakuwa tajiri mkubwa sana. Usitake kuanza na mambo makubwa sana. Mambo huanza polepole na kisha kujikuta basi unaweza kufanikiwa. Kwa mwaka mmoja unaweza ukawa kianzio ikaweka kitovu cha maisha yako kuwa vizuri zaidi na zaidi mpaka unafariki. Usisahau kusubscribe, na kama umependa video hii gusa sehemu ya like ili kuipenda, na pia kama una comment yoyote kuhusiana na video hii usisahau kucomment. Lakini pia unaweza kushare kwa watu mbalimbali ili waweze kupata mafunzo haya yaweze kuwafaa na kubadilisha maisha yao.
Nikutakie wasaa mwema.